Siku ya sita sikujua kama ya majuto kwangu na huzuni yangu. Hapa niko njia panda, sijui hatima yangu.
Kaka, hii hali mpaka lini? Acha pombe kakaangu. Ona kwa sasa ulivyokuwa, miguu inakusumbua, zitakuwa pombe kakaangu. Nakuomba uache pombe. Unakumbuka mama alivyotuacha? Katuacha mimi na wewe tu. Mimi ndo nakutegemea wewe kakaangu. Nakuomba uache pombe. Nakupenda sana kakaangu.
Sawa. Damanka,
Abe,
unanisikia vizuri?
nakusikia.
Kwanza nashukuru sana kwa kuwa na dada mzuri, na nashukuru sana kwa kuwa na dada mkarimu kama wewe. Najua nimekukosea sana dada yangu, na kitu hichi hakija kupendeza dada yangu, ila dada yangu, nimekuja kugundua chanzo cha haya yote ni pombe kama unavyosema dada. Ninakuhakikishia dada yangu na nakuthibitishia dada, kwa hali nilivyokuja nayo na jinsi ninavyojisikia mpaka sasa hivi, sitamani kuisikia pombe wala kuiona pombe wala kusikia hata harufu yake dada yangu. Hakika nitakusikiliza kama nilivyokusikiliza sasa hivi. Sawa Damanka?
Sawa kaka, mimi nakuelewa kakaangu.
Hili nalo ni funzo dada, nishajifunza. Niombee dua pia na wewe.
Sawa, nitakuombea dua. Ngoja nikakutandikie sehemu ya kulala.
Tashukuru sana.
Yaani sielewi kabisa.
We nawe
Nifanyaje sasa?
toka mchana na kupangilia shughuli yangu leo tutoke.
Shida kichwa kinaniuma, tungeenda vitu vyetu hivyo nitaachaje tena?
Ah. Haya bana, poa pole. Kuna mtu ngoja nikamchune, kaniita mara moja nikamchune.
Haya, wewe fanya hivyo, kesho ukija uje na hela, unajua sasa mpa sasa mpa.
Sawa, sijali. Kesho kuku kama zote.
Haya.
Kama unavyojua. Tena.
Haya.
Kwenye mambo kama hayo.
Oya Raji, tumezunguka sana unajua eh? Kweli. Alafu hebu fungua kwanza akili yako, unaonaje kutokana na hii hali alafu hapa sisi tulipo ugenini, tutafute sehemu ili giza likishaingia tu tufahamu wapi tunapumzisha mbavu zetu.
Ni kweli upo sahihi ndugu yangu. Unajua tumetembea muda mrefu
sana.
Yaani hapa uliposema hivi, sasa hivi ni asubuhi, kabla jua halijazama tu tumepata sehemu ya kujistiri.
Kila dhoruba ina mwisho na machozi hukauka, jua litaangaza tena, uponyaji utaanza, yatapita. Yatapita.
Mume wangu, mbona ile ndoo tangia asubuhi iko pale, halafu nikiangalia nzi kama anaizunguka sana. Hebu ngoja niitoe.
Achana nayo.
Oh, siku ya sita sikujua kama ya majuto kwangu na huzuni yangu,
Kwa sababu huku sisi ni wageni. Au wewe unaonaje ndugu yangu?
Giza likiingia wapi tunalaza mbavu zetu mzee? Isitoshe hapa tuko ugenini.
Kwa sasa ndugu, ndio inakuja changamoto sasa kwenye hilo swala. Hatuwezi kukosa sehemu ya kujistiri bwana. Kikubwa tu tuangalie sehemu za ibada, msikitini, kwa sababu sisi ni Waislamu, tunaweza tukaangalia msikitini. Msikitini watu wanapokelewa kwa ukarimu sana, umeona? Au unaonaje hapo kwenye hilo swala?
Wazo lako sio baya, tujaribu tuone.
Kila dhoruba ina mwisho na machozi hukauka, jua lita
Naomba unielewe, ile ndoo ina vitu vyangu vya kazini.
Oh,
Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe achana nayo, sawa, lakini mimi mwenyewe nitaitoa kuhusu hilo ndoo.
Oh, ah, siku
Mume wangu, acha mimi nitaitoa.
Sauda, kwani mimi kuna shida kuweza kukusaidia kazi?
Hivi mume wangu, iondoe na nini? Maana kila nikikwambia ngoja niiondoe unaizuia. Kuna nini humo mume wangu? Mbona unaizuia sana?
Wewe hata usiwaze, sawa? Hata usiweze kuhusu hilo. Mimi nitaondoka nayo kwenda nayo kazini na nitarudi nayo kwa sababu vitu vyangu vitakuwa vishatoka tayari. Ni nani?